Tuende moja kwa moja mpaka kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Alafu wale wanaongea nikiongea wanyamaze. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Jana tuliangalia kuhusu mtu aliyeketi kwenye kisima miaka 38 na Mungu akaja kwa njia ya mwili. Katika Kiingereza tunaita physical appearance. Katika Agano la Kale inaitwa theophany, ama Mungu katika mwili kwa wasaa ama masaa madogo. Lakini Yesu alipokuwa anazungumza na wale watoto na yule mtu aliyekuwa kisimani, alikuwa Yesu na Mungu halisi akizungumza na yeye, akamwambia, inuka uchukue godoro lako na uondoke. Jioni ya leo niko na wasia nataka kukupa kwa dakika kidogo, ili uweze kuelewa kanisa hili ni lipi na ni nini tunafanya kiwandani. Ndio manake nachukua dakika kidogo ili uweze kutuelewa. Kanisa likiwa geni mahali, sana sana watu wengi huwa wanaogopa kujiunga nalo kwa sababu ya mambo fulani fulani. Haleluya. Lakini mimi nimekuja kwa majina yangu naitwa Apostle Dan. Mimi ndio mchungaji wa kanisa la GCC ambalo tuko pale, tulipata uwanja pale na tuko hapo kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa nini sisi tumekuja kiwandani? Sikiza kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja yuko hapa anaitwa Josefu. Wacha usikie hii. Sikiza. Kulikuwa kitabu cha Mathayo 1 mstari, wacha tuanze mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile anavyokuwa mtu wa haki, asitake kumwadhibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Pigia Yesu makofi. Kanisa la Kristo linapaswa kuhubiri injili ya Kristo. Na sisi tumekuja si kwa sababu ya kitu kingine, tumekuja kukuelezea habari njema ya mtu jina lake anaitwa Yesu Kristo. Tunamuona kijana mmoja jina lake alikuwa anaitwa Yosefu, amepata mchumba kama vile vijana wanapata wachumba. Lakini wacha nikwambie, kama wewe ni kijana, jichunge sana kuwa na wachumba wengi, kwa sababu mwishowe utakosa moja. Pigia Yesu makofi. Unajua vijana wamezoea kuchukua mchumba ukiwa class 8, class 8 unaingia form 1, unachukua mwingine form 2, form 3, form 4. Yaani hiyo laini yote ni wachumba tofauti tofauti. Ukifika wakati wa kuoa ulichapa. Unaweza kusema Mungu ndiye anakuonea, hujaolewa, hujaoa. Unaweza kusema ya kwamba eti uko na laana za mababu. Si laana za mababu zinakusumbua, ni akili yako. Pigia Yesu makofi. Shida sio wewe, shida sio Yesu na sio Mungu na sio babako na sio mamako, ni wewe. Kama ulianza uchumba ukiwa class 8 na unangojea kwenda mpaka form 4, na form 4 umaliza uende university miaka mingine minne, uchumba unaanza wa class 8 wa kazi gani kama sio kuchanganyikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Utasikia msichana wa miaka 12 ako na mimba, unapeleka mimba wapi? Mtoto anazaa mtoto mwenzake. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yosefu, alikuwa na uchumba na mtu fulani anaitwa Maria, msichana mrembo. Na alipopata uchumba hakuwahi kaa na yeye kitandani mpaka akawa na hofu Imekuwaje yule ambaye namchumbia ana mimba na mimi sijawahi kuwa na yeye? Vijana wa aina hiyo sio wengi. Unajua, ukiona wasichana wako na mimba, shida sio wasichana, ni vijana. Pigia Yesu makofi basi. Ukiona wanawake wasichana wako na mimba, sio wasichana, shida ni nini? Ni vijana. Hawajalelewa na hali ya kuelewa huyo ni mtoto. Wao wakiona skati wanafikiria skati ni yao. Habari Yesu, habari, habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tulete maadili katika community, na maadili mema haishi kwa njia nyingine isipokuwa mtu ataketi chini afundishwe Injili na imkamate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa sizunguki huko na kule, hapana, na kueleza mambo vile yalivyo kiumane, alafu tuonane huko mundu huko mundu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchumba akakaa usiku akauliza, sasa kama vile watu wa aina hii, kizazi hiki, wanachumbia wanawake, vijana wadogo wanaendesha pikipiki, wanachumbia wanawake, alafu akiambiwa na mimba anahepa, anaingia mitini. Yosefu alikuwa karibu kuhepa, sio wewe wa kwanza. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Yosefu alikuwa karibu kuhepa. Ambia jirani yako usiepe mimba yako. Kukawa kuna shida. Yosefu usiku anajiuliza, imekuwaje dada huyu mrembo namna hii nampenda? Unajua vijana wakipenda wanapenda tu. Sasa imekuwaje? Na wazazi, wacha niwaambie, ninawaandalia couple seminar pale. Kama huwezi kueleza mtoto wako unampenda, akikuja akiambiwa na mtu anampenda hapa wa pikipiki, mwingine hata hajielewi. Zoea kuambia mtoto wako unampenda, wa kisichana kwanza, sababu wakisikia upendo wanafikiria wanafika mbinguni. Kama ninaongea ukweli, siupige makofi, pigie Yesu makofi. Nimekuambia nakupa wasia wa dakika 20, unielewe. Hivyo basi, mpendwa, Yosefu akawa anapiga mahesabu ya kuongeza na kutoa. Wakati alipokuwa katika hiyo hali, malaika akakuja akamwambia, ndugu, nimefika. Wewe nakuona sana, unataka kuhepa ile mimba, nakuona unataka kusema si yako, na ni kweli si yako, wewe huhepi, hiyo ni kweli. Haleluya. Kwambia wewe huhepi, kweli hiyo si yako, hiyo mimba ni yangu. Hivyo basi akamwambia kuna mtu atazaliwa na huyo msichana, na huyo mtu kazi yake ataitwa jina yake Yesu, na yeye anakuja kwa ajili ya biashara moja. Sema biashara moja. Anakuja kwa ajili ya biashara moja, anakuja kwa ajili ya kuweza kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao, kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Kumbe Yesu amekuja kwa biashara madhubutu, ya busara. Wacha nitumie jina hilo. Haleluya. Amekuja na mission ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi zake. Amekuja ili kuondoa. Unajua watu wengi hawajawahi elewa Kiswahili. Hebu niondolee hii, hebu chukua hii bao tafadhali, hebu harakisha, chukua ile bao pale. Yesu amekuja, amedhihirishwa ili aziondoe dhambi za watoto wake. Kuondoa, ondoa. Watu wengi hawajawahi elewa kuondoa maana yake ni nini. Ndio maana yake utapata watu wanatubu dhambi na wameokoka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu ameokoka lakini kila siku anatubu dhambi. Ndugu, unatubu dhambi ulitoa wapi na wewe umeokolewa? Kwani jina kuokoka maana yake nini? Haleluya. Watu wengi hawajawahi kuokoka, kuelewa kwamba kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi, sio kupewa milioni.
Watu wameacha kwenda kanisani kumtafuta Yesu, wanaenda kanisani watafute muujiza. Hawaendi kanisani ili wamtafute Yesu, wanaenda ili waweze kupewa milioni. Uambiwa toa sadaka na mbegu ya 200, naye Mungu kwa sababu amekuwa multiplicator. Wewe kazi yako unapeleka 200, naye Mungu atakuongezea. Ukiniletea kama mchungaji wa GCC nina meza, na huyo sio Mungu, ni ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ninakwambia ukweli ni mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia ninakuja kukueleza ni nini imenileta kwa uwanja huu. Unajua umezoea kuambiwa pelekea Mungu. Mungu hayuko kule, yuko hapa. Ukiniletea na la mimi. Halo? Nataka tuelewane hapa. Haleluya. Kazi yangu kama mchungaji, unapotoa pesa zinalipia hizi vyombo, zinafanya kazi ya Mungu, kwa sababu sisi tunapokuwa hapa, sisi ni wana wa Mungu na tuko katika uwanja huu kwa ajili ya baba yetu, ndio maanake tunamhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi watu wamezoea injili ya toa mbegu utabarikiwa, toa hii utafanyiwa, fanya vile Mungu atakufanyia. Nimekuja kusimama kwa uwanja huu kukuambia haijanileta hiyo historia.
Yes.
Historia ambayo imenileta katika uwanja huu ni kukuambia ya kwamba dhambi zako zimesamehewa kama umeokoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wakiona wachungaji wanasema wamekujia sadaka, hatutaki kaa nazo. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kwa ajili ya nafsi, wewe uokoke umjue Bwana. Ndio maana yake tumekuja. Na mkiangalia mikutano yetu hatujawahi waitisha sadaka, kwa sababu si kwa sababu hatutoi, tunatoa, lakini hatutoi kwa ajili tuonekane, tunatoa ili tufanye kazi ya Baba. Haleluya. Hivyo basi kama ulikuwa na mawazo ya kwamba tumekujia mafungu yako, tumekuja ili utoe mbegu tukuombee, hiyo peleka nyumbani. Njoo tukuombee free. Mchungaji jana alifanya huduma, mlisikia akiwaambia mlete pesa. Hivyo basi tumekuja kwa ajili ya kuwahudumia bure. Kwa hivyo kama uko nyumbani wewe ni mgonjwa, ufike kwenye uwanja huu, Yesu atakuponya bure bila kununua. Bwana Yesu asifiwe. Hata imani zenu zikififia, ya Yesu inaenda juu. Haleluya.
Amen.
So Yesu hakukuja kwa ajili ya kufanya jambo lingine. Yesu hakukuja kwa ajili ya kukufanya milionea. Atichukua envelope bahasha yako juu useme mimi nitakuwa 21 milionea. Sikiza, kama hautafanya kazi, hata tukiomba siku 40 hautapata hata kazi.
Amen.
Ndugu, jitume kafanye kazi. Na hatuchekangi tunapozungumza hiyo ukweli, tunazungumza ukweli tunyamaze.
Mm.
Hauwezi kuona gari limekuja kwako likasimama. Ukwenu mliambiwa hautawahi endelea, na wewe ukakubaliana na hiyo hali. So ukiona hauendelei usifikirie ulirogwa, wewe umejiroga mwenyewe kwa mawazo yako.
Yeah.
Yesu hakukuja kwa biashara ya kupea mtu gari. Yesu hakukuja kwa biashara ya kumpatia mtu mali ya duniani. Kwani Yesu hakuwa na gari alipokuwa duniani, hakuwa analala kwa nyumba kubwa kama hizi tunataka. Yeye alikuwa analala mlimani kule akiomba. Hawezi kumuomba Yesu akupe kitu ambaye yeye mwenyewe hakuwa inao. Haleluya. Yesu alizikwa kwa kaburi ya kuomba. Alipeleka farasi anaitwaje, donkey wa kuomba. Kila kitu ambacho alikuwa anafanya, alifanya kitu ambacho alikuwa anapewa kwa huduma na watu.
Amen.
So ninapokuambia utoe utabarikiwa ni uongo.
Mm.
Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Hatutoi ili tubarikiwe.
Mm. Kulingana vile tumebarikiwa.
Tumetoa kwa uwezo ambao tumebarikiwa nao. Wait ambayo tumebarikiwa nayo ndio tunatoa nayo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini umezoea kusurutishwa. Usipotoa hii Mungu atakulindia watoto. Ndugu, Mungu sio watchman wa kukulindia watoto na mlipa kila mwisho wa mwezi.
Yeah.
Kwani sisi tunahubiri injili ya neema ya Kristo, ya kwamba Yesu Kristo ametupatia kila kitu bure, free.
Free.
Fundisho mapotovu mpaka ukiwaambia ukweli hawawezi kukusikiza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Injili za toa mbegu na panda mbegu zikatoka all the way kutoka Nigeria. Wakenya nao ni akina nani? Wakapokea wakaleta makanisani, na kila mtu akafikiria hivyo ndivyo Mungu ana fashion. Nakwambia Mungu wa fashion na currency ya pesa, ana fashion na roho.
Amen.
Currency ya pesa ni ya wanadamu wa kuonekana. Nikisikia nataka kumbariki mchungaji na suti mpya, nambariki yeye, ndiye anavaa, si Mungu. Na yule Mungu anaishi ndani yake, so akivaa Mungu amevaa. Sema amen.
Amen.
So tuko katika uwanja huu kukuelezea kuhusu habari za Kristo. Hatujakuja kwa ajili. Unajua ninazungumza kwa sababu kuna mtu aliniuliza swali. Ndio maana naongea. Haleluya. So msikia jana sikuongea kuhusu kitu chochote.
Amen.
Leo nimeamua kusema ni kwa nini tuko hapa. Na mtu aliniuliza, Pastor bani hamjatoa sadaka? Nikamwambia hatutoagi sadaka kwenye crusade. Ukitaka kutoa sadaka tunajenga pale GCC, tunajenga kanisa. Utuletee mawe na simiti na mabati, tutajenga kanisa.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hivyo basi Yosefu akaambiwa Yesu atakuja kuziondoa dhambi za wale ambao wanaitwa watoto wake. Hebu sikiza. Praise and worship, mwanze kujipanga hapo tumkaribishe mchungaji kwa sababu sasa time yake imefika. Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14. Na sitaki kuenda sana, nataka tusome pale. Wakati Yesu alipokuja, alikuja kwa akina nani? Alikuja kuwaondolea watu dhambi zao. Hao watu ni akina nani? Hebu sikiza. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 14. Acha tuanze 15. 14 na 15. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. 15 Tena walikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Sema Yesu alimefufuka.
Yesu
Hatujakuja kukuhubiria injili ya Yesu ambaye ako kaburini. Hapana, tumekuja kukuhubiria injili ya Kristo ambaye amefufuka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kama Yesu amefufuka, uwezo wa kufufuka uko ndani yako. Unapoamini unakuwa impacted na upendo wa Kristo na nguvu na ukuu wa Mungu.
Amen.
Erebashakaraboza. Nakwambia si wewe mwenyewe kutoa ili upokee, hiyo ni kuamini tu.
Amen. Mm.
Unajua umezoea kuajua come and tap anointing. Anointing. Come and tap anointing. Unasalimia mchungaji ili anointing yake ibaki ndani yako. Hujawahi sikia hiyo?
Nisikia.
Yeah?
Mm.
Sikiza. Hiyo ni fundisho potovu. Mungu anaishi ndani yako. Hakuna anointing ambayo inayozidi Mungu anayeishi ndani yako.
Mm.
We are anointed. Sisi tumepakwa mafuta wote na upako mmoja. Yesu ambaye ako ndani yangu ndiye ako ndani yako. Kile kitu tunafanya hapa, kuna kitu kinaitwa giftings. Giftings kwa Kiswahili ni nini? Ha? Zawadi, huduma za kufanya kazi katika mwili wa Kristo. Hizo ndizo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko imesema Yesu alikufa kwa ajili ya wote. Wote hapa inamaanisha kama wewe ni mganga uko kiwandani, Yesu alikufa kwa ajili yako. Kama wewe ni mlevi unakula mugoka, ni sawa, njoo nayo pale GCC, uketi chini upokee Yesu. Haleluya. Kama wewe ni mvuta sigara, tunajua ya kwamba umeshindwa kuacha, ndio maana yake tumekuletea dawa. Hii ni wakati wako wa kuweza kuyeyuka na mwili wako uyeyuke na Yesu aishi katika maisha yako.
Amen.
Injili ina nguvu. Kitabu cha Warumi 1:16 inasema the gospel is the power of God unto salvation. Injili ni nguvu ya Kristo. Injili ni nguvu ya Mungu. Ndani yako una injili ya Mungu ambayo imebeba nguvu na upako. Sema mimi nimepakwa.
Mimi nimepakwa.
I'm anointed.
Sema mimi nimepakwa.
Mimi nimepakwa.
Yesu amekufa kwa ajili ya wote. Wote hapa inamaanisha kila mtu. Akasulubishwa kwa ajili ya wote. Je, waganga ni kati ya wote?
Amen.
Si muongee baba, muongee. Mganga ni kati ya wote?
Eh. Eh.
Nimepokea.
Mchawi ni kati ya wote?
Eh.
Mwizi ni kati ya wote?
Eh.
Mlevi ni kati ya wote?
Eh.
Kabisa.
Hao wote wamefiliwa na Kristo msalabani. Usiende kwenye moto wa milele kwa sababu ya kutokumwamini Yesu. Ni wakati wako kwenye uwanja huu wa kutoa maisha yako aitawale Yesu. Uchongwe, uchongwe. Haleluya.
Amen.
Uchongwe. Sema mimi nataka kuchongwa leo.
Mimi nataka kuchongwa leo.
Sema mimi nataka kuchongwa.
Nataka kuchongwa.
Mimi nataka kuchongwa.
Sikiza, hatusurutishi uokoke. Maandiko inasema kitabu cha Ufunuo 22:17, Mungu ametoa maji ya uzima bure, naye atakaye na aje. Ni lazima wewe utake. Hatuwezi kukupa bure, hatuwezi kukupatia kwa nguvu.
Hakuna cha lazima.
Si lazima hapa. Atakaye na aje na apokee maji ya uzima bure.
Bure.
Wakati kama huu, kuna siku utatafuta siku kama hii, kamchungaji kalikuwa karefu hivi keusi. Kuna siku utakatafuta ukakose.
Ukose.
Tumekuja na vyombo tukuhubirie wewe ubadilike, upokee uzima wa milele. Maji katika kitabu cha Ufunuo inamaanisha uzima. Wakati anasema ya kwamba njoo upokee maji ya uzima, anamaanisha njoo upokee uzima wa milele.
Amen.
Hatutazamii uzima wa milele, tunapokea uzima wa milele wakati tunapookoka. Unajua umezoea kuokoka ili uende mbinguni. Watu wengi hawaokoki ili wamjue Mungu, wanaokoka ili waende mbinguni. Ukiwaambia leo safari ya mbinguni imehairishwa, hata wao wanaahirisha kuokoka. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaahirisha kufanya nini? Kwa sababu hawakuokoka kwa sababu wanampenda Mungu, waliokoka kwa sababu wanaenda wapi?
Waende mbinguni.
Mbinguni. Sikiza, unapookoka wewe hauendi mbinguni, umefika mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Waefeso 2 inasema ya kwamba tumeketi pamoja naye katika kiti cha enzi, tumeketi tayari. Saa hii unaniona niko mbinguni, nimeketi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapookoka, tunakuja kuhubiria injili ya upendo wa Mungu bure katika uwanja huu. Ndugu, dada, mpendwa, mtoto, usikaushe moyo wako wakati unaitwa upokee uzima wa milele. Haujui next minute ni nini itafanyika, haujui. Praise and worship.